Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, siku za vishogoni ilikuwa twasema Ramadhani bado miezi mingapi? Mitatu, miwili, mwezi mmoja. Tukaja tukawa twasema bado wiki tatu, wiki mbili, wiki moja. Mwisho ikawa bado siku tatu, siku moja hadi Ramadhani imeshaingia. Ramadhani hii imefika itupatie funzo, hivyo ndivyo kifo chetu kitakavyotufikia. Saa hii imekuwa tumebakisha wiki mbili kuimaliza Ramadhani. Waliokuwa wanamwabudu Allah zaidi kwa Ramadhani wanasikitika, juzi tu tulianza na leo yamalizika. Lakini wale ambao kwamba walikuwa wanafunga ada wanafurahika, alhamdulillah, bado wiki mbili tu taua mateso na njaa na kiu. Sasa tunamwambia yule ambao kwamba ilikuwa anajibidiisha kufanya ibada, tunamwambia ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir. Ewe ambao kwamba waikimbilia khairi, sahi wania zid, ongeza. Na wewe ambao kwamba wafanya ya shari na maovu, ud, rudi nyuma uombe msamaha. Ramadhani ni mgeni ambao kwamba amekuja kwetu, mgeni asiyefanana na wageni wengine wowote, kwa sababu kuja kwa Ramadhani kuna neema nyingi mno kubwa kubwa tunazozipata. Ima tupate neema hizo, ama hata kama tumeingiliwa na Ramadhani tuzikose neema hizo, na pale tutakapoenda kinyume na vile Allah alivyotuwekea, alivyotuelekeza, neema hizo tutazipata. Ikiingia Ramadhani, milango ya pepo yafunguliwa. Ikiingia Ramadhani, milango ya moto yafungwa. Ikiingia Ramadhani, shetani yafungwa. Kila siku usiku wa Ramadhani kuna watu wanaachwa huru na moto wa Jahannam. Swali ni mimi na wewe tutarajia tumeshaachwa huru na moto huo? Ni mimi na wewe mlango tuliofunguliwa, je, tushakuwa tayari kuingia? Ni mimi na wewe mlango tuliofungiwa, je, tumeketi mbali na huo mlango? Lakini masikitiko ni kuwa milango ya pepo tumefunguliwa, lakini hakuna mwenye haja ya kuingia peponi. Na milango ya moto tumefungiwa, lakini tunafanya bidii kila siku kuifungua hata kama imefungwa. Kila siku waachwa watu huru na moto wa Jahannam, lakini pamoja na hivyo kuna watu bado wako na haja ya kuingizwa motoni. Ikiwa mtu atakuwa ni mwenye kubadilika Ramadhani, yotarajia atabadilika lini? Mgeni huyu bila shaka ataondoka. Je, akiondoka akienda kwa Mola wetu, atatushuhudia kwa mazuri ama atatushuhudia kwa mabaya? Ndani ya Ramadhani imekusanyika ibada nyingi za kuweza kumnasua mja na moto wa Allah, kumwokoa mja na moto wa Allah. Ibada ya kufunga Ibada ya kusoma Qur'an, ibada ya kutoa zaka na sadaka, ibada zote nyingi zinakithiri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Iwapo utakuwa ukifunga vile Mola wako ametaka ufunge, bila shaka hii saumu itakuwa ni yenye kukuombea msamaha mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na iwapo utakuwa ni mwenye kuisoma Qur'an ndani ya Ramadhan, bila shaka wewe mwenyewe utaishi kwa furaha. Na Qur'ani ni baraka. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarak, na Qur'ani ni nuru. Wa anzalna ilaykum nuran mubina, na Qur'ani ni rahma. Wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Tukitaka baraka katika maisha yetu, Qur'an. Tukitaka nuru katika maisha yetu, Qur'an. Tukitaka Allah turehemu katika maisha yetu, Qur'an. Tukitaka tuwe na uhai katika maisha yetu vizuri, Qur'an. Ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillah walirrasul idha da'akum lima yuhyikum. Pindi atawalingania kwa jambo litakalowapatieni uhai, ambao kwamba ni Qur'an, kubalini na mjibuni Allah na mtume wake kwa hayo mambo yatakaowapatieni uhai. Qur'ani ni roho. Wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina. Niambieni, mtu aliyokuwa na mambo haya kweli atadhikika katika maisha? Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatuja kuteremshia Qur'ani ili upate mashaka. Wa inma anzalnahu litas'ada bihi wa litus'ida bihi al-akharin, tumekuteremshia Qur'an ili wewe ufurahike na Qur'an na wengine wafurahike kupitia Qur'an. Ni lazima utafurahi ukiipata baraka, ukiipata nur, ukiipata rahma, ukipata haya, uhai, ukipata roho, ukipata yote hayo utaishi na furaha. Kwa hivyo saumu itakuombea msamaha, na Qur'an ukiisoma vizuri katika Ramadhani itakuombea shafaa. Inna as-siyama wal-Qur'ani yushaffi'ani li sahibihima yawm al-qiyama. Hakika Qur'an, hakika saum itawaombea msamaha siku ya kiyama. Vipi itaomba msamaha? Allah ana uwezo kuifanya Qur'an iongee, iseme ewe Mola wangu, mja wako fulani usiku nimemfanya akeshe akinisoma mimi kitabu chako Qur'an. Na saumu yasema ewe Mola wangu, mja wako fulani nimemfanya mchana asile asinywe kwa sababu yangu mimi, naomba ewe Allah umsamehe mja huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema lisaimi farhatani, anayefunga yuko na furaha mbili. Furaha moja sote tufurahika pamoja, lakini furaha ya pili wachache kati yetu watafurahika na hiyo furaha. Furaha siku ya Eidul Fitri sote tufurahika. Waliofunga hali ya kuwa hawasali watafurahika, waliofunga hali ya kuwa wafanya maasi watafurahika, waliofunga hali ya kuwa wamtii Allah watafurahika. Siku ya Eidul Fitri sote tutafurahika, lakini siku ya Kiyama pia aliyefunga atafurahika, lakini sio sote tuliofunga tutafurahika, isipokuwa yule aliyefunga kwa mwelekeo aliopewa na Allah tabaraka wa taala, huyo peke yake ndiyo atakayefurahika. Kwani hadithul qudusi Allah tabaraka wa taala anasema kullu amali ibn adam lah illa as-sawma fa innahu li wa ana ajzi bihi, kila amali ya binadamu ni yake. Na hapa ilipotajwa amal haijakusudiwa amali ya kawaida, imekusudiwa ibada. Ibada zote utakazozifanya ni zako, isipokuwa saumu ni yangu mimi.
Subhanallah. Ewe Mola wetu, kwa nini saumu ni yako wakati swala wewe ndio umetuamrisha pia ni yako, zaka ni yako, haji ni yako, ibada zote wewe ndio umetuamrisha, lakini saumu mbona ndio unasema ni yako, zingine ni zetu? Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Hakika swala yangu, sadaka yangu, kuchinja kwangu, uhai wangu, kufa kwangu, yote ni Allah tabaraka wa taala anafanya kwa ajili yake, na yeye ndo ameniamrisha. Mbona Allah anasema saumu ndo yake, nyingine si yake? Kwanza ni ya kufahamisha ya kuwa ibada zingine zote zajulikana malipo yake. Man jaa bil hasana falahu ashru amthaliha, atakayefanya jema yalipo mara 10, na wengine wakifanya mema. Angalieni Uislamu, Qur'ani nzima imebainisha kwamba ukifanya mema walipo mara ngapi? Mara 10. Isipokuwa ibada moja ukiifanya haulipi mara 10, wafanya moja walipo mara 700. 700 walipwa. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat 7 sanabil fi kulli sumbulatin 100 habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Mfano wa wale ambao kwamba wanatoa mali yao kwa ajili ya Allah, sadaka, zaka, wanatoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Mali yako ukitoa utalipwaje? Leo mtu yuko tayari atoe bank kwa sababu atalipwa interest, kwa sababu ataongezewa riba. Lakini hebu jiulizeni swali, riba ya bank ni riba inayokuletea laana. Laana Allahu akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi. Amelaaniwa mwenye kula riba na mwenye kumlisha mwenzake riba, yani mwenye kupokea mali ya riba na mwenye kupeana mali ya riba, wote wamelaaniwa. Na anayeshuhudia mali ile ikipeanwa ya riba amelaaniwa, na anayeandika ile mali iliyotoka ya riba ama iliyoingia ya riba, wote hao wamelaaniwa. Kwanza laana, kisha kitu utakachoongezewa. Kitu utakachoongezewa ni kidogo sana ukilinganisha na ile Allah anayokuongezea wewe, ni kidogo sana. Isitoshe mali ya riba, Allah sema yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Allah anaitoa baraka ile riba, inakuwa na nuksi riba, lakini sadaka inakuwa na baraka na Allah anaikuza. Angalieni, Allah sema mfano wale wanaotoa fi sabilillah ni mfano wa punje haba iliyopandwa baada ya kulimwa na kupandwa mbegu ile ikamea ikatoa matawi 7, kila tawi likatoa mbegu 100, likazalisha mazao 100. 100 mara 7 ni 100 ngapi Waislamu? Ni 700. Bali si 700 tu, mbele aya Allah sema wallahu yudhaifu liman yasha, Allah anamuongezea anayemtaka. Bimaana kuna wale watalipwa moja kwa 700 na kuna wale wataongezewa zaidi ya 700 kwa sadaka moja tu. Lakini hii ya Mungu iliyokuwa nyingi na baraka, watu wengi hatuna haja nayo. Lakini watu iliyokuwa kidogo, isiyokuwa na baraka, iliyokuwa na laana na nuksi, ndio twaipapatikia. Mnajua kwa nini? Kwa sababu wa khuliqal insanu ajula, binadamu ameumbwa kila kitu yupenda apate haraka haraka. Kile cha Mungu ndio ni kingi, lakini utapata siku ya kiyama tutachelewa. Sasa tukitaka hichi ambacho kwamba ni kidogo, lakini tukipata haraka, tupenda mno shortcut. Kwa hiyo Allah akasema kwa hadithi al-Qudusi, isipokuwa saumu ni yangu. Kwa hiyo saumu tutalipwa na Allah, malipo yake ni makubwa. Siku zote mtu akikwambia nitakulipa, ili ujue kiasi cha malipo atakayokulipa, mpime yule mtu yuko na daraja kiasi gani, utajua zawadi atakayokupatia itakuwa na uzito kiasi gani. Ukiahidiwa na seneta Si kama vile ukiahidiwa zawadi na rais. Na ukiahidiwa na zawadi rais wa Kenya, si kama vile uahidiwe zawadi na rais wa Magharibi. Nyinyi mkubali hilo? Naeleza haya kutoa mfano, sionyeshi bora ni nani. Natoa mfano. Kadri yule alivyokuahidi unaona cheo chake, ndo kadri unapata matumaini zawadi utakaopata itakuwa nzito kiasi gani. Sasa Allah anakuahidi kwamba saumu ni yangu, mimi ndo nitakulipa na malipo yake haijulikani. Kwa nini malipo ya saumu haijulikani? Kwa sababu ndani ya saumu kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, mtu akifunga anakuwa na subra, na saumu inatupatia mafunzo. Wewe umekula miezi 11, lakini mwezi huu mmoja ukalazimika kuanzia alfajiri mpaka magharibi ufunge. Saa 8 imefika, njaa ni kali, lakini uko na matarajio magharibi itafika, wacha nifanyeje? Nivumilie. Hii inakupa funzo. Mara nyingine utapatwa na shida na shida na shida, kama vile uko na matumaini magharibi itafika wakati una njaa kubwa, na pia ukipatwa na shida kubwa kuwa na matumaini faraja pia lazima itafika. Sasa hii ni funzo sisi tupata. Sasa mtu akifunga, ndani ya funga inapatikana ibada inaitwa subra, na subra ni ibada isiyokuwa na malipo. Inma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, yani malipo yake haijulikani wingi wa malipo ilivyokuwa ni nyingi, mpaka Allah haja kuwekea hisabu na idadi ni gani, ni kiasi gani. Sasa ndo maana Allah amesema funga ni yangu, mimi nitailipa mimi, hujaelezwa malipo ni kiasi gani, kwa sababu ndani kuna ibada ya subra. Pia ndani ya saum kuna ibada ya kusamehe. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, atakayesamehe na afanye mazuri, basi huyo malipo yake iko kwa Allah, haijajulikana malipo yake ni kiasi gani. Ndio pale ukifunga waambiwa idha sabaka ahad wa in shatamaka ahad falyakul faltaqul inni sa'im. Mtu akikutukana mwambie ndugu yangu samahani, mimi nimefunga. Na wallahi leo utatumia mwelekeo huu wa Mtume, pale mtu anakutukana kukutolea matusi ajabu ajabu, mwambie ndugu yangu samahani, nimefunga. Yeye mwenyewe atajisuta na yeye mwenyewe atajuta mbona amekutukana. Lakini sisi tukitukanwa unamuonesha kwamba yule aliyekutukana mdomo wake kidogo ni msafi, lakini wako ni kama sewage, unatoa matusi machafu machafu mno. Wakati wewe umefanyaje? Umefunga. Man lam yada' qawla zuri wal amala bihi wal jahla falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharaba. Asiacha maneno machafu, matendo machafu, ujinga, Allah ana haja na kufunga kwake kwa chakula na kunywa. Allah amesema saumu ni yake kwa sababu mbili ama tatu. Nimetaja sababu ya kwanza ni subra. Sababu ya pili, ndani ya somo inapatikana watu kusameheana. Hii ni sababu za tunazoziona, lakini sababu zingine zilizofichika, ibada zote alizotuamrisha Allah, mtu akizitekeleza ni mwepesi kufanya ria ndani yake. Ukiswali waweza fanya ria. Wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Lakini hebu nielezeni, ni lini ushaimsikia mtu akisema fulani yule hafungi kwa ajili ya Mungu, yofunga ria tu, yoonyesha watu kwamba yapenda kufunga sana? Kuna mtu anaweza onesha saumu yake kwa watu, watu wakaiona namna gani yofunga na saumu yake ni namna gani kuna khushu na ikhlas na tumanina na sakina? La, hakuna mtu anaweza. Ndio maana Allah kwa vile yeye peke yake ndio yuaona ibada ya funga kwa mja wake, akasema funga ni yangu. Lakini mwingine yoyote hawezi ona funga mwenzake alivyofunga akasema yule nimemuona funga zake ni nzuri nzuri zaonekana. Swala ndo mtu aweza sema huyo swali vizuri, huyo swali vibaya. Kama yule mtu aliyeswali, Mtume akamwambia irji' fasalli fa innaka lam tusalli, rudi uswali, wewe hukuswali. Mtume alimuona alivyoswali akajua ameswali vibaya. Ni ibada pekee ambayo kwamba mja hawezi toka ushuhuda kwamba mwenzake ametekeleza ibada hiyo. Waweza toka ushuhuda imamu ametoa khutba, waweza toka ushuhuda fulani ameswali, Lakini ukaambiwa toa ushuhuda, mimi nimefunga, kwa sababu una dhana nzuri utasema nimefunga, lakini thibitisha kwa hoja. Utathibitishaje? Utasema mdomo umekauka. Kuna wengi wanakula na kupakia vizuri, alafu wanapiga midomo yao deki, yakauka hata kumshinda yule aliyofunga. Sasa ni ibada ambayo kwamba wewe huwezi toka ushuhuda, na hivyo hivyo Allah tabaraka wa taala yeye peke yake ndio yuijua, na yeye peke yake ndio atamhukumu yule aliyofunga ibada sahihi na yule ambaye kwamba amefunga ibada kanjanja na tizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudsi akaendelea akasema, kwa nini Allah amesema ibada hii yeye ndo atakayekulipa? Akasema kwa sababu mja yuacha vitu vitatu: chakula chako, kinywaji chako na matamanio yako. Yani hivi viwili ukiviacha bado hujafanya ibada. Mpaka hili la tatu lipatikane pamoja na hivi viwili, ndio hiyo umefanya ibada. Bimaana ipatikane kuacha matamanio na maasi, ndio wewe kuacha kula na kunywa iwe ni ibada. Lakini ikiwa umeacha kula na kunywa lakini matamanio wayahudumia na maasi wayatekeleza, basi ndugu yangu itakuwa ni sawa sawa na yule anayerauka asubuhi kupiga jogging na kukimbia mbio kutia tizi. Na wewe utia tizi hivyo hivyo utekeleze ibada. Waliokuwa makaburini Waislamu wanajuta laiti watapatiwa siku moja katika Ramadhani, lakini majuto yao ni madogo sana. Wajua majuto makubwa ni gani? Majuto makubwa ni wewe uliopatiwa uhai ukaipata Ramadhani nzima, alafu siku ya kiyama ukahukumiwa kana kwamba hujafunga Ramadhani. Hayo ndo majuto makubwa. Yule yuajuta hajapata, lakini wewe utajuta umepata na umeketi na njaa na kiu, lakini siku ya kiyama unaambiwa ya kuwa wewe ni sawasawa na yule ambaye kwamba hajafunga. Kwa hiyo ndugu Waislamu, isiwe lengo letu ni kutekeleza wajibu, iwe lengo letu ni kutekeleza ibada. Tufunge, tumuombe Allah atakabali saumu zetu. Jueni siku zilizomalizika sio bora kushinda siku zilizobakia. Siku zilizomalizika sio bora kushinda siku zilizobakia. Saa hii baada ya siku mbili tatu tuingia 13, na hilo ndo 10 lilobeba usiku wa cheo, Lailatul Qadri. Mara nyingi napenda kupiga mfano kuambia vijana, katika mashindano ya dunia, iwapo kuna mechi na ligi, wakati ile mechi ya karibia kuisha, huwa wachezaji wazidisha bidii ama wapunguza bidii? Wachezaji wazidisha bidii kwa sababu wanataka ushindi. Lakini mbona sisi Ramadhani kila inaposonga mbele ndio watu wapungua? Watu walivyokuwa wakijaa msikitini mwanzo wa Ramadhani sivyo wanavyojaa leo tarehe 17 ama tarehe 17 msikitini, sivyo watakavyojaa mwisho wa Ramadhani. Mtu atawacha kuswali alfajiri siku ya Idi, aenda kaswali salatu la Idi kiwanjani. Kweli huu kama si ujinga ni nini ndugu zangu? Lakini tatizo ni moja, sisi twashindwa kuongeza bidii Ramadhani ikiwa yamalizika, kwa sababu tumeingia katika mechi wakati hatuna tizi. Ndio maana kabla mechi haijaisha sisi wenyewe tuomba sabu kabla kocha kukupiga sabu. Tuanze tukiwa na fujo wengi, hatuna tizi. Ramadhani ya 10, 11, 12 tumesepa sote, hatuko msikitini. Alafu wallahi nawaambieni, ikiwa mtakimbia msikiti na mwafunga, jueni mko katika matatizo makubwa. Kwa sababu kati ya ibada ya funga na ibada ya swala, ibada ya swala ni nyepesi kushinda kufunga. Mtu yoswali vipindi vingapi kwa siku? Vitano. Piga hesabu vipindi vyote vitano ni masaa mangapi watumia? 1 hour peke yake, jisaji moja. Lakini mtu akifunga yotumia how many hours? Kuna wengine 14 hours, kuna wengine 12 hours, kuna wengine mpaka 18 hours wanafunga. Sasa ibada yenye mashaka, kuketi na njaa na kiu, wewe uweze kuitekeleza. Lakini ibada ya jisaji moja dakika 10, 15 msikitini uone uzito kuitekeleza. Hapa yaonesha kuna matatizo.
Sasa ni wewe ujinasue kwa matatizo hayo, ama ni wewe tukupigia takbira 4 kabla hujakufa, kwa sababu tayari umeshakufa ingawaje upumua. Sasa Waislamu, tukaze mili yetu na tukazane kutekeleza ibada kwa masiku yaliyobakia. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu Waislamu, masiku yaliyobakia ni masiku ya kuzidisha ibada. Na sote hapa twafunga, twaswali, twatekeleza ibada zote alizotuamrisha Mungu. Lengo ni nini? Tutarajia turehemu ili atuingize ndani ya pepo yake. Hivi Waislamu, kuna mtu hapa ana haja ya pepo ya Allah? Hivi Waislamu, kuna mtu hapa haogopi moto wa Allah? Sote tuogopa moto wa Allah, na tunamuomba Allah tusamee makosa yetu na atuhifadhi na moto wake. Na sote tutarajia na tuitamani pepo yake. Tumuomba Allah, twajua matendo yetu hayatoshelezi kuipata pepo yake, lakini tumuomba turehemu na atukirimu tuweze kuipata pepo yake pamoja na uchache wa matendo yetu mazuri. Sasa kweli waitaka pepo? Pepo imeandaliwa wachaji Mungu. Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa wachaji Mungu. Angalieni Allah aliposifu wachaji Mungu amewasifu ni kina nani? Hata hii Ramadhani imeletwa la'allakum tattaqun, ili muwe wachaji Mungu. Sasa ewe Mola wetu, wachaji Mungu ni kina nani? Sikieni sifa ya kwanza mchaji Mungu, alladhina yunfikuna fi sarai wadh-dharra, ni wale ambao kwamba wanatoa kwa wepesi na kwa uzito, kwa furaha na kwa dhiki wanatoa. Siku zote mtu akiwa yuko na tabia mzuri anakuwa ni sawa sawa na almasi, popote utakapoiweka ishiki kutu. Lakini wengi wetu tabia yetu ni kama chuma, kikitiwa ndani ya maji kitashika kutu. Yani tunaenda tabia zetu nzuri zinaenda kwa msimu na zinaenda kwa sehemu. Msimu Ramadhani mpaka Ramadhani tutajitahidi tuwe wazuri. Sehemu tunaojulikana tutakuwa wazuri, tusiojulikana tutakuwa wabaya. Lakini angalieni, nimeeleza haya kwa nini? Kwa sababu watu kabla ya korona kuingia ilikuwa wana uzito wa kutoa. Lakini korona ilipoingia imekuwa kila kitu yasingiziwa korona. Hata aliyokuwa bakhili atakwambia uoni korona bwana imeharibu biashara bwana. Kwa hivyo yani korona yasingiziwa. Hata hii korona ingekuwa Allah ameipatia uwezo wa kuongea, ingewaambia enyi watu mumezidi, mwanionea. Lakini ni vile tu haiwezi kuongea. Sasa Allah amesifu wenye kutoa kwa wepesi na kwa uzito. Waislamu, najua wengi wenu huwa mnatoka baada ya swala, lakini nimependelea nigusie hili jambo, kutoa kwa uzito na wepesi. Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma naqasa malun min sadaqa, mali haijapungua iwapo itatolewa sadaka. Ukitoa sadaka 1000 ukapeana 500, imepungua ama haijapungua? Imepungua, mbakia na 500. Lakini kwa nini Mtume asema haijapungua? Kwa sababu pale unapotoa kwa macho yaonekana imepungua, lakini umewekeza, umempatia Allah. Hujatoa ikapotea, umempatia nani? Allah. Ndo Allah asema ni nani atakayemkopesha Allah? Man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana, ni nani atakayemkopesha Allah mkopo mzuri? Kwa nini anasema kutoa sadaka ni kumkopesha? Kwa sababu hiyo kuchukua ili akurudishie. Akikurudishia atakurudishia ni bora zaidi na ni nyingi zaidi, na ni siku ambayo kwamba kila mmoja yuatamani. Ya asema Allah tabaraka wa taala, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum min as-salihin. Toeni kabla kifo kuwafikia.
Kwa sababu gani? Mnajua walioingizwa makaburini wanatamani nini? Wanatamani lau tutarudishwa tutoe sadaka. Kwa nini atoe sadaka? Ili apate kuwa mtu mwema. Kutoa sadaka, fasaddaqanna wa akunanna minas salihin, ili niwe miongoni mwa watu wema. Mtu mwema ni mwenye kutoa. Masikitiko ni kuwa maiti hawezi pata anachokitamani, pamoja na kuwa yotamani, lakini wewe uliokuwa duniani unaweza pata unachokitamani, lakini waona kupeana kwa ajili ya Allah ni njia ya kwanza ya kufilisika. Haijapungua mali kwa sadaka. Mali ya binadamu ni aina tatu, namaliza na hadithi hiyo hotuba yangu. Mali ya binadamu ni aina ngapi? Tatu. Wewe unaimiliki mali, jua mali yako ni aina tatu. Hadithi al-Qudsi yasema, yaqulu ibn Adam mali mali mali. Binadamu anasema mali yangu, mali yangu, mali yangu. Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, walaysa min malihi illa thalath, hana mali isipokuwa vitu vitatu ndio mali yake. Vitu vitatu gani? Ma akala fashabi'a, kitu cha kwanza ni kile alichokula akafanyaje? Akashiba. Ila mkombosha kula umeshiba ni mali yako. Pili, ma labisa fabalia, alichokivaa hadi kikazeeka, hiyo ni mali yako. Tatu, ma tasaddaqa, aliyoitoa sadaka. Uliyovaa ukala, mwisho uta withdraw chooni ama utadeposit chooni. Uliokula ukashiba utadeposit chooni, na ulipovaa ikazeeka ndio ishaisha. Lakini uliotoa sadaka umeitanguliza kaburini mwako kabla hujaingizwa kaburini. Ndo Allah sema wama tuqaddimu li anfusikum, na kile mtakachokitanguliza kwa ajili ya nafsi yenu pindi mtakapoingizwa makaburini peke yenu, mtatanguliza nini? Sadaka itakuokoa. Ukitaka ufe hali ya kuwa unamtii Allah, toa sadaka. Hakika sadaka inamuhifadhi mtu na kifo kibaya. Ukitaka upone na maradhi uliokuwa nayo, ama familia yako iko na maradhi, toa sadaka. Dawa mardhakum bisadaqa, waponyeni wagonjwa wenu kwa sadaka. Mnafahamu ni Ramadhani, Idi inakuja, kuna watoto mayatima. Hivi mshajiuliza swali, hao mayatima sahi wanafuturu nini? Hao mayatima siku ile mtoto wako amevaa ameng'ara, yofurahika ni Idi, na yeye akiwa anajiona amevaa nguo ile ile, raruka nkuone, kauka nkuvae, yofurahika nini? Laisa minna man lam yahtamu bi umuri almuslimin, si katika sisi atiyezingatia mambo ya Waislamu wenzao. Hao mayatima ni wandugu zetu Waislamu, wataka wang'are, wataka wafurahike. Wewe ni mara ngapi utamnunulia nguo yako, nguo nzuri mtoto wako avae siku ya Idi, kabla kufika siku ya Idi mtoto wako amefariki. Ile nguo ulimnunulia hakuweza kuvaa, au ulinunua wewe hukuweza kuvaa. Lakini pale wewe utajali mwenzako amefunga hana cha kufuturu, muangalie iftari, sadaka. Angalia, mtu aweza funga siku 30 akahesabika mbele ya Mungu amefunga siku 60 badala ya 30. Kwa nini? Kwa sababu pale unapomfuturisha mtu ile funga yake yahesabiwa kana kwamba wewe ndo umefunga. Sasa wewe kuna yako umefunga, na pale unamfuturisha mtu ile yake yahesabiwa ni yako, lakini yeye hapunguziwi chochote. Inakuwa umefunga saumu ngapi kwa siku? Saumu mbili. Sasa mtu akiwa anafuturisha kila siku amefunga saumu ngapi kwa mwezi mmoja? Sasa Uislamu, ikiwa wataka mali yako ihifadhike, iweke kwa Allah sadaka. Kuna watoto mayatima, ndugu yetu Laki hapa amekuja na kila Ramadhani yuaje, isipokuwa Ramadhani iliyopita kwa sababu ya makoronya misikiti imefungwa, yuaje kuwachangia watoto mayatima wapate nguo za kuvaa, wapate iftari. Na mara nyingi yuaje wakati huu, kwa sababu wakati huu atajaribu kumanage bajeti yake, watoto waendelee kula chakula kizuri na Idi ikija wapate kuvaa vazi nzuri. Kwa hiyo Waislamu, nitawaombeni Masjid Saada. Tumefanya michango mingi sana, na wengine wasema mnafukuza watu msikitini kwa michango. Sheikh, ukitoa mchango wako wewe ndo wafaidika, si yule uliomtolea. Mkono uliokuwa juu na mkono uliokuwa chini ni upi bora Waislamu? Mkono uliokuwa juu ama uliokuwa chini? Uliokuwa juu ni bora. Na wewe ukitoa unatoa kwa ajili ya Allah, Allah atakulipa.
Utapata mara 700. Wewe ndio wafaidika zaidi. Angalia Allah sema kalla bal la tukrimuna al-yatim wala tahadduna ala ta'amil miskin. Sisi tutapata mateso kwa sababu gani? Hatuwakirimu maskini na pia hatuwakirimu, bal la tukrimuna al-yatim, hatuwakirimu mayatima na pia hatuhimizani kwa kirimu maskini. Ndio maana tupata dhiki. Ukitaka kujua kwamba wewe waamini kuna siku ya kiyama, basi utawakirimu mayatima, na kama hauamini siku ya kiyama utakuwa mzito wa kuwakirimu mayatima. Allah sema araaita alladhi yukadhibu bid-din, unamuona yule anayekadhibisha siku ya kiyama ni nani huyo? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, huyo ndiye anayewasukuma na kuweka mbali, hataki kuwasaidia mayatima. Siku moja leo Waislamu, nataka baada ya swala tuchangishe, tukiweza kupata 30,000, 40,000 itaweza kumsaidia ndugu yetu ambao kwamba amejitahidi kushikamana na mayatima na kuwalea mayatima, na kila mwaka kutokea nije yuaja hapa akichangisha. Mara nyingi wapata 7,000, 10,000, 7,000, 10,000, 7,000, 10,000. Waislamu sisi tuko wengi, tukiamua 1,000 1,000 hapa itapatikana hata laki. Tukiamua 500 500 hapa itapatikana hata 50,000. Tujibidisheni, hili ni jambo la kheri letu. Tusibakie tukikimbia misikiti kwa sababu ya michango. La, wakimbia kheri, ukiingia kaburini utatamani urudishwe duniani utoe zile ambazo kwamba leo waona ukitoa utafilisika. Kwa hiyo natumai mtashirikiana na mimi kuweza kumchangia ndugu yetu apate kuwasimamia mayatima ambao kwamba yuko nao vizuri, na siku ya Idi wapate kung'ara, na pale watakapofurahika waseme ewe Mola wetu, mkirimu yule ambao kwamba ametujali akatufurahisha, mfurahishe kama alivyotufurahisha, mbariki, mfungulie mambo yake. Wewe ndio utapata raha, wewe ndio utapata khairi. Kwa hiyo Waislamu tujibidisheni sote. Hilo ndio jambo la mwisho ambalo kwamba nawahimiza nalo. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.